Mwanangu. Mwanangu, nini shida?
Kiuno. Kiuno.
Mungu wangu, sasa mimi hapa nakusaidiaje? Jamani, msaada!
Kiuno changu jamani.
Msaada! Mungu wangu.
Kiuno. Kiuno.
Msaada!
Kiuno. Kiuno jamani.
Amedondoka tu ghafla jamani.
Kiuno kiuno.
Mama vipi?
Mama vipi shida?
Kiuno. Kiuno kinaniuma.
Nyie wanaume basi mbebeni, sisi tufanyaje nini? Si mumbebe jamani, tujue tunampeleka wapi?
Mjumbe.
Taratibu. Afadhali mjumbe huyo.
Bora mjumbe huyo. Taratibu.
Mjumbe.
Wewe.
Amedondoka tu kwa ghafla na hatujui tunafanyaje.
Yaani ameanguka ghafla. Hajagongwa na gari huyo.
Kashaga masiara. Sasa hapa gari imefika saa ngapi?
Sasa hiyo shida.
Wewe
Wewe shida nini?
Kiuno mjumbe. Kiuno.
hapa mjumbe sio kuhoji tena. Fanya hapa tujue tunafanyaje tumpeleke hospitali.
Unafanyeje?
Wewe sikiliza. Huyu kweli atakuwa apige hospitali sawa? Wewe nenda nyumbani pale kaka, kaleta ule mkokoteni pale.
Haraka wewe, fanya haraka.
Changamka.
Mkokoteni.
Mjumbe
Ndio.
Mjumbe mkokoteni.
hapana. Mjumbe hapana, msipeleke hospitali. Naomba nipeleke kwa ustazi mmoja ile alisikia dawa nilikunywa.
Kwa hiyo ulikunywa dawa.
Pole mama. Mjumbe.
Hizo dawa zinasaidia nini?
Mjumbe mimi hata sijui. Unajua mzangu alivimba chako sasa mimi ndo nahisi kiuno.
Hii shida hii.
Mjumbe.
Sasa mjumbe na wewe bora kuagiza boda boda unaenda kufuata mkokoteni.
Shida.
Mkokoteni wa kazi gani?
Wewe boda boda una hela?
Mkokoteni yenyewe ndio huu.
Wewe kaka. Wewe kaka.
Mjumbe jamani, mkokoteni yenyewe ndio huu ndio mkokoteni wa kubeba.
Acha mama.
Jamani, wa kubebea mtu.
Ibidi afike hospitali huyo.
Jamani, bado saidieni basi.
Mbebeni wewe. Umweke hapo.
Ila mjumbe nakwambia, huyu mtu nikimkuta baya, lazima tena kutoa
Mchelewesha.
Wewe, kaa twende.
malalama. Nimeshiwa nguvu na hilo dude.
Amka. Si bora hata wewe ungekunywa dawa za kuongeza kalio.
Taratibu madam.
Sio huyu mtu mzima kabisa huyu.
Taratibu. Taratibu.
Mpaki pandisheni hapo. Kama
Jamani, taratibu, hilo dude lenyewe hilo lina tetenasi hilo dude hilo. Tetenasi sijui kama zinakosa.
Wewe hii ambulance sio tetenasi. Sawa.
Ambulance wapi hili dude lina tetenasi?
Mshamba wewe. Tena ukawe kunizoea wewe mtoto.
Kiuno. Kiuno.
Wewe mama unamjua wewe.
Sawa sawa. Hayo ndio unataka wewe. Ungeita bajaji. Naomba mpaka
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia.
Jamani huyo.
Kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Wewe kaa chini.
Kaa chini.
Jamani, simpige.
Nyosha.
Kaa chini.
Hivi kwanza nyinyi mlionikamata ni akina nani?
Wewe tulia.
Wewe tulia, wewe tulia.
Unaongea na mjumbe. Sawa. Huyu ni mwananchi wangu. Wewe umempa dawa huyu.
Kwanza mwanamfana wewe unamwamini vipi Sharobaro huyu?
Hiyo dawa ya nini?
Kama huyu Sharobaro anakwambia ustazi. Hawa ndio matapeli wa mjini hawa.
Jamani.
Tulia.
Jamani, nahitaji mplakati. Nimbamize kwanza kidogo tu, afu nimwache.
Tulia.
Sikubali. Sikubali, lazima nipigane naye. Sasa taratibu
Kubali jamani, taratibu.
Wewe bwana, kuuliza unauza dawa za matako?
basi.
Sema na makalio.
Kwanza unafanya hizo biashara una uthibitisho. Mpaka mtu anavimba matako sio?
Wewe subiri.
Anatia hasira.
Mbona tunamchelewesha? Hebu tumpelekeni.
Basi wewe.
Wewe una shida na huyu sasa na
Subiri.
Nisikize mjumbe.
utapeli huyu.
Subiri.
Niacheni basi hata nimkumbuke. Niacheni nimkumbuke.
Tulia basi jamani.
Tulia.
Si umekunywa mwenyewe dawa ya kalio wewe.
Mwanangu. Tulia, tulia.
Mtusaidie.
Tulia.
Wewe bwana tulia.
Kaa chini.
Wewe kwanza unafanya kazi una
Wewe bwana.
Naomba nisikilize.
uthibitisho wewe. Wewe uthibitisho.
Tusikilizane sasa.
Tusikilizane nini?
Mbona mmenikamata kwanza sasa Mna kibali cha kunikamata nyinyi?
Wewe.
Au mna arabi?
Arabia ni wewe una TBS, unafanya kazi yako na TBS wewe.
Sasa mnisikilize. Nisikilizeni sasa.
Usituchanganye, mimi nitakutia ngumi alafu.
Subiri.
Mjumbe, kweli mimi nauza dawa za kienyeji. Hao walikuja nyumbani. Nimeuzia dawa. Tena walikuwa hao wawili. Niliwaambia waende wakaoge hiyo dawa. Hao wakanywa. Ndio maana huyo mwingine alivimba makalio, huyu naye sijui kimempata kitu gani.
Mama yangu.
Kwa hiyo mimi sina kosa, mimi nipo kisheria.
Bwana tena tuenda kuja kwa mbele ya safari.
Sawa. Wewe sikiliza. Simama juu.
Simama.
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 Simama juu. Sasa wewe sikiliza.
Simama.
Anatakiwa kuchukua sheria hapa ni mimi mjumbe, sawa? Hawa umewapa dawa ya kuongeza makalio mpaka tufanye utafiti. Kama wewe hauna vithibitisho vyovyote kule kituoni.
Huyo atakamatwa lazima huyo. Hamna shehe kama huyo ustazi. Ustazi huyu. Ustazi. Ustazi gani?
Huyu ustazi wa kidigitali huyu, wewe valisha kofia.
Sijui kama hata alhamdulillah sijui kama najua.
Wewe alhamdulillah, wewe unaijua.
Haijui alhamdulillah.
Unanizalilisha sio? Wewe sasa wewe pelekeni wewe.
Tulia. Sasa wewe sikiliza.
Sheria bila
Sikilizeni basi.
Tulia. Subiri.
Ngoja. Tulia.
Sawa. Nyie mnanisikiliza?
Hivi wewe hivi dada.
Tusikilizane. Sawa. Mimi ndio mjumbe na ndio natakiwa kuchukua sheria. Sawa. Huyu yani yuko chini ya ulinzi mpaka utafiti ufanyike.
Sawa sawa. Jamani kiuno. Kiuno changu wewe.
Kama umehusika kwenye hili utaenda mbele kituoni.
Unaona ulichosababisha nani? Unaona ulichosababisha?
Kama vithibitisho unavyo tutajuana.
Twendeni huko kwa sheria.
Yaani umepambana kumwacha huyu.
Na huyu mwenye kalio naye sasa hapo.
Yaani wewe, yaani navyokumind wewe. Yaani sitakuacha bure wewe.
Wewe ushapona wewe.
Mama,
Leteeni jumuiya. Leteeni mimi nitakuacha. Leteeni mimi. Yaani nasema utapeli wewe.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Umetutoa mjini unatuleta kijijini.
Ukifika huko tusumbue, mtumia tusimkute, utatutambua sisi nani?
Mimi si nimewambia nako wapeleka na uhakika napo.
Sasa twende tukapate uhakika.
Wewe una uhakika ni hapa?
Afande ndo hapa, mimi na uhakika napo.
Mbona kama unatudanganya?
Alafu kijana, taarifa zako ninazo. Unajifanya ustaze, unadhalilisha dini, isitoshe unadhalilisha jeshi la polisi. Utachukua sheria za kiafande.
Afande, huyu natakiwa tutumie sheria ya POD.
Mimi si mnaona kufuli hapo? Lakini nyinyi mlichokikosea, mngenipa hata simu basi.
Simu ya nini? Si umetuhakikishia mtu yupo? Eh?
Inaonyesha anatudanganya eh?
Atakwenda eleza huko mbele kwa mbele. Huo.
Tuondoke tena.
Tuondoke naye.
Justini!
Twende.
Shorobi. Shorobi. Shorobi.
Kwa nini umenifuata? Kipi kilichokufanya unifuate? Basi nimekuacha kule na demu wako.
Kishorobi. Usiseme kuwa mimi yule ni demu wangu. Sawa. Na unajua fika kabisa mimi nakupenda wewe. Eh? Kwa nini sasa? Alafu usichokijua mimi ni dada ambaye nimepishana naye tu barabarani. Sawa. Vile vile mimi yule sijawahi kuongea naye chochote. Si unanielewa? Na nashangaa hata kwa nini amepajua nyumbani. Na unatambua fika kabisa kama mimi nakupenda.
Nisikilize nikwambie. Kwa tukio ulilonifanyia kubwa kushinda umri wangu. Kwa hiyo sasa naomba uniache nifikirie. Nikishafikiria Nitakufuata. Tena nitakutafuta mimi mwenyewe. Kwa sasa hivi nipe muda.
Sawa. Kwa kile kitufe, yaani kuacha wewe kwa ajili ya lile fuko. Jitu limekaa sijui. Acha kujifanisha na vitu vya kijinga bwana.
Sifa mojawapo ya wanaume, hata ukimkuta na ngozi atakwambia mimi sijaiba. Nenda. Tena nenda. Wewe si unataka nikukubali eh? Nipe muda.
Na mimi nipe muda basi nijielezee.
Nenda.
Nadia, Nadia, shangazi. Shikamoo shangazi.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Shangazi, nilikutana na Sabia. Alitaka nimpeleke kwa bibi yake yu.
Bibi yake yu ndo nani huyo?
Ni bibi mmoja mganga maarufu sana.
Mganga?
Shangazi, nilipitiwa tu.
Hebu niambie mdogo wangu, huyo bibi mganga ni nani?
Shangazi, nilijisahau tu, wala sio mganga. Kwa heri.
Mganga?
Yeah. YASIGALE.
Habari mtoto?
Nzuri, shikamo.
Marhaba. Umetoka wapi?
Nimetoka huku naelekea nyumbani.
Nahisi kuna kitu kinakutatiza na unahitaji msaada, si ndio?
Ndiyo. Nilikuwa namtafuta mama yangu. Siku nyingi sijamuona. Bado naendelea kumtafuta. Mpaka leo sijamuona.
Basi sawa, mimi nitakusaidia. Na endapo utahitaji msaada wangu, ita sisi. Unaita nani?
Sisi.
Sawa, shika mwavuli nenda nyumbani.
Asante.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Mine is. Mine is. Mine is. Wow.
Sasa ndio nini na wewe unaniita afu unajificha ficha ndio nini?
Nilikuwa nataka niangalie unaogopa?
Tunashtuana bana. Watu tuna pressure sasa hivi.
Pressure gani? Kumbe wewe naye muoga. Hivi Mainis, kwa nini ulinisusa kiasi hichi? Au ndio unipendi tena?
Tatizo lako wewe.
Kila ninachokuelekeza hutaki kunielewa. Sijui hata kwa nini.
Sawa. Mimi nimefikiria na nimeshakusamehe. Kiufupi ni siwezi kukaa bila wewe. Nimekumisi sana.
Acha.
Ndio.
Hey.
Au unataka
Eh.
huo? Ila kuna masharti.
Kucha tena. Hiyo ndo shida yako. Eh?
Masharti yangu pale wane. Ukitaka kulala na mimi tukalale guest au twende kwangu. Mimi pale tena sirudi.
Hiyo mbona swala dogo?
Mwana utafanya kweli?
Hilo. Hilo swala dogo.
Mimi siwezi tena kurudi geto la wauni pale. Kila mwanamke kama vile kiboka. Hata siwezi. Tuondoke basi.
Ondoke.
Hapa tuondoke hapo.
Hapo tena.
Ila mimi kwako siendi.
Taingia kati.
Jamani.
Jamani.
Bibi, we binti mgumba.
Wewe koma kulita jina langu la ukoo asubuhi asubuhi, una shida gani? Sema shida yako.
Bibi, nimechoka na nyie. Sasa navaa uso wa kazi. Nataka unipe dakika na siku za kurudi mamangu hapa nyumbani.
Nataka unipe muda na siku za kurudi mamangu mzazi. Yaani wewe, laiti mamako asingekuzaa, angekufa na tumbo la uzazi mbwa wewe. Sasa kuanzia leo, habari za mamako, naomba msubiri babako akirudi ndio umuulize. Ukome kunisumbua. Huwa ni malaika. Alafu wewe unapokuchochea unanipata kichwani, si ndio? Sasa leo ngoja nikukunde kwanza.
Sisimpa!
Malaika Sabia, nisamehe. Nisamehe Malaika Sabia, sirudi tena.
Sasa nimekusamehe. Siku nyingine huwa unaniita Sabiha Malaika.
Sawa. Hichi kitoto kinini hichi?
Karibu.
Asante.
Asante. Vipi mama, mbona hivyo?
Hamna kitu chochote, karibu ndani. Karibu.
Karibu.
Shikamoo. Marahaba, karibu.
Karibu ndani. Karibu sana.
Asante sana.
Mama, huyu ni rafiki yangu tulisoma wote.
Ngoja basi. Kabla hujaendelea. Twende kwanza kidogo tukaongea. Mama, nakuja. Twende usirudi.
Nakuja vite. Mama, nini tena eh?
Mwanangu, mimi nimekuja hapa nataka nikuage. Maana vituko vya humu ndani vimenichosha kabisa, vimenifika hapa. Hapa nilikuwa nakusubiri urudi. Nichukue vilago vyangu mimi niondoke. Usije ukasema mama kaondoka hajaniaga.
Sasa mama, kwani ndio unataka kuharibu kabisa eh? Mama, hapo unaharibu. Hivi naomba nikuulize kitu mama. Endapo utaondoka, unafikiri yule mgeni pale atajisikiaje? Hmm? Sikiliza mama yangu, mimi nimekuja na yule mgeni kwa makusudi. Yule dada mimi nimesoma naye, sawa? Ni rafiki yangu. Nataka nimtumie yule dada kama mama yake na Sabiha, kwa sababu Sabiha mama yake hamjui. Tukimwambia yule mama yake lazima ataamini.
Hapo hapo. Yaani hapo hapo kazi imeisha. Wewe genius. Twende tukamalize jambo. Akili sana mwanangu.
Karibu mama.
Asante mama.
Amani, tumekuacha mpweke.
Hamna shida.
Karibu. Samahani mwanangu. Tulikuacha kidogo, tulikuwa tuna jambo kidogo hapo nje. Karibu sana.
Asante mama, haina shida. Kuwa na amani tu.
Hivi huyu ni mtoto ama mtu mzima?
Baba, toka siku ile uliponipa hela ya msusi sijakuona tena ukija nyumbani.
Domo wake wa moto anawachamba watu wazima, na ukimuona mdogo wa umri, kubwa wa mambo,
Kwani sasa hivi umehamia wapi? Anti, zile zawadi ulizonipa nilienda kumgawia na rafiki yangu huyu. Shikamoo shangazi.
Ulifanya vizuri mtoto mzuri. Marahaba, ujambo?
Jambo.
Sabia. Leo mwanangu nimekufanyia surprise. Nimekuletea mamako.
Niliwahi kukutana naye akasema yeye ni anti.
Umeshaambiwa mamako maneno ya nini? Chifu, mtoto una mdomo wewe.
Uliulizwa au umetumwa? Umeagizwa eh?
Wewe Sabiha. Hiyo tabia yako nitakutandika kuna siku wewe.
Baba, unajisaulisha. Nitakutangaza. Oho, uendelea. Mama, tuzoee ndio tunavyoishi kwenye hii nyumba. Karibu mjengoni.
Mistake ya mambo yako mama.
Mama, naona picha.
Picha na uzee huu tena picha za nini? Acha mambo yako bwana. Eti Nadia. Mimi nipigie picha?
Sana kusha tu mtandaoni mama.
Mtandaoni? Una mara mtunauzia tena mnapata nini? Mambo ya vijana umeteseka.
Mama, mimi nimezaliwa tarehe ngapi?
Mama, hivi Sabia alizaliwa tarehe ngapi vile? Mama, na maana hata hujui tarehe. Nimekumbuka. Umezaliwa tarehe 25 mwezi wa pili.
Nimeshakumbuka mimi nimezaliwa tarehe ngapi. Na wewe sio mama yangu. Mama yangu mimi nimeshamjua. Nishajua kumbe mlikuwa mnanitesti. Mlizania sitomjua mama yangu na sasa nimemjua.
Mama, hata tarehe aliyozaliwa mjukuu wako hujui?
Kelele na wewe. Nilijua mimi ndo mamake. Kwa nini pia si shangazi yake? Kama unajua sihitaji hapa. Sisi tunataka kumeza mtu kama unajua itaje. Wewe pia si shangazi yake, mwangalie hivi. Mdomo tu umekuja na kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Sasa tunafanyaje? Mama ameshachanganyikiwa. Shughuli yangu. Shari.
Leo kishorobi leo. Ya leo hiyo kali. Yaani umenipa vitu moto moto.
Sisimpo
Unahitaji majina sieleweka.
wewe ni sisimpo.
Mimi siitwi Sisimpo, naitwa Kishorobi. Tena usije ukaniita majina sieleweka. Sijui Sisimpo, sijui Kisimpo, sitaki hayo majina. Siitwi hivyo, umeelewa?
Hapa naenda shule. Isingekuwa shule ningeanza kukutafuta. Hili ni kushukuru ulichonifanyia kwa bibi.
Wewe mtoto sio timamu eh? Nimekwambia siitwi Sisimpo, tena sijatoa msaada wowote kwa bibi yako. Kama mimi bibi yako namjulia wapi?
Huo mwavuli kwanza si ulinipa mimi?
Mwamvuli?
Mbona umekuja kwako sasa? Au una miavuli miwili?
Nenda shule nitakuvuruga. Pumbavu wewe.
The mixing by Awesome, Awesome, Awesome.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Mama, nimezunguka kote sijampata. Yaani hadi nimeenda shuleni kwa japokuwa amesharuhusiwa kwa kuchanganyikiwa.
Na mimi nimeona muda unaenda, nimeamua nitoke sasa nije ndofu. Na mimi nitoke huko mitaani tukaangalia utaratibu unaendaje. Sasa tunafanyaje?
Mimi sielewi. Yaani mimi hata sielewi.
Changanyikiwa bado sio jibu, tufanye. Au tumshirikishe babake.
Hapana, tujaribu kumtafuta kwanza. Unajua atapaniki. Tujaribu kumtafuta, tukishindwa kabisa tuende wote, tukishindwa kabisa tutamwambia.
Sasa kumwambia mapema na kusubiri lipi jema?
Yeah. Yes, you got it. Niacheni ninenepe kama boss, matumizi yangu makubwa wala sio madogo, bora nile mayai mawili, chipsi kukulobos, kaina njaa dakika 2, familia ya kifogo, demu akijifanya mkali, namletea mikogo mfukoni na fuba la tali, alafu mbishi zaidi mbogo, nyakati tatu za msosi nazitimiza namna hii, na roho ya kibosi, wanafiki hamnifiki, mswaki napiga soda, maji safi naenda kuoga, najipulizia maperfume na kujipaka mapoda, naenda mpaka sitting room, nafungulia dekoda, sina wasiwasi, mnyamwezi na cheki movie mezani, breakfast niko furu double cooking kwa kuanza nagusagusa mkate na chovya kolosta chicken na shushia na juice mango ilifungwa ndani ya boxi na imalisha kitango.
Wakati unafanya usafi chumbani kwangu haujaona kitu chochote?
Hapana bosi, sijakiona kitu chochote.
Namaanisha asubuhi wakati umekuja kufanya usafi hapa nyumbani kwangu.
Ni kitu gani hiko? Inawezekana nikawa nimekiona kipindi nafanya usafi ila sijakitilia maanani.
Basi nikutakie usiku wenye baraka.
Bili nalipia,